How are you? You're welcome. Very much for coming down, and we really look forward to re-engaging with all your countries in cooperation with Zanzibar. And I'll be very happy to discuss with you the different areas of cooperation that we might be interested in.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza hayo alipokutana na kufanya mazungumzo na mabalozi wa nchi nne akiwemo Balozi Mette Nørgaard Dissing-Spandet kutoka nchini Denmark, Balozi Rita Swan kutoka nchini Finland, Balozi Anders Joberg kutoka nchini Sweden na Balozi Elizabeth Jacobs kutoka Norway.
I believe this is the time now for us to build on the economic front, because some of the instability, apart from being politically motivated, there was also some economic imbalances here and there that led to the tensions.
Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amewaeleza mabalozi hao hatua za makusudi zilizochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 katika kuimarisha uchumi na kukuza maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha uchumi wa buluu. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amewaeleza mabalozi hao juhudi zilizochukuliwa na serikali katika kuanzisha kituo maalum cha uwekezaji ambacho kitawahusisha watendaji wote kwa pamoja, yani One Stop Center, na kuwapongeza mabalozi hao kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya, hasa katika kupambana na vifo vya wanawake na watoto. Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi akaeleza umuhimu wa kuuendeleza mji mkongwe wa Zanzibar ambao ni miongoni mwa urithi wa dunia, ambapo ameeleza kwamba tayari kuna majengo kadhaa ndani ya mji huo yanahitaji ukarabati mkubwa na mengine yameshaanza kuanguka. Nao mabalozi hao wakatumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa ushindi mkubwa alioupata katika uchaguzi mkuu uliopita na kumwezesha kuiongoza Zanzibar chini ya serikali ya umoja wa kitaifa ambayo imeanza kupata mafanikio makubwa.
We could say that we are eager to work with you, Mr. President. We congratulate you on your appointment as president. We have seen you being very active, talking about peace and reconciliation from day one. And I don't think you have rested one day since you started, promoting inclusive business, better business environment and opportunities and employment for all.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amekutana na timu ya madaktari kutoka nchini China waliopo Zanzibar wakiongozwa na Wang Yiming, ambapo amewapongeza kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kutoa huduma kwa jamii kwa miaka mingi.
We are very appreciative of the very good work that you are doing for the people of Zanzibar.
Ameieleza timu hiyo ya madaktari kwamba wananchi wa Zanzibar wanafurahishwa na huduma zao wanazozitoa kwa jamii, huku akieleza juhudi wanazozichukua za kutoa mafunzo kwa madaktari wazalendo kwamba hatua hiyo imekuwa ikileta tija kubwa kwa taifa.
We are the 30 China medical team for Zanzibar. Members are from the Affiliated Hospital of Jiangsu University and Zhenjiang First People's Hospital.
Nao ujumbe huo kupitia kiongozi wao Wang Yiming wameeleza kuwa timu hiyo ya 30 ya madaktari kutoka nchini China jumla yao ni 21, wakiwemo madaktari 18 ambao wanatoa huduma katika hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Abdallah Mzee. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.